ODM. Mimi najua uchungu ya kunyang'anywa. Wale wanapiga kelele hapo hawajai nyang'anywa tiketi. Ukora iko ndani ya ODM, ndio unaona sasa hivi vijana wanapiga nduru. Tunataka Babu Owino, kama unataka mambo ya gavana wa Nairobi, anza kujipanga mapema, anza kutembea na ujipange na another option. Ukingoja ODM, Sakaja already amekuja, na hiyo Sakaja ndio atakuja kupewa ticket because Sakaja kuna pesa na kuna resources ambayo anasimama nayo hapa Nairobi. So hii si uongo, na mimi naangalianga mbele. Juzi niliwaambia hapa Ruto atakuja kusupport William Raila Amolo Odinga, hii mambo ya AU, na nimesema tena hapa 2027 Ruto bado anakuja kusimama ashinde president mpaka 2032. Sasa tutaanza kupangana from huko 2032. Tuache mambo ya siasa ya rais. Rais amezaa pata hiyo mambo ya presidency 2027 because hii hata why lose. Hii sasa ndio tutakuwa na sherehe. So mimi nasema hivi ya mwisho nikimalizia na mambo ya Babu Owino. Babu Owino, naona wewe ulirangiwa the best member of parliament ambaye amefanya kazi nzuri zaidi, na hiyo ni ukweli because barabara umetengeneza hapa Embakasi East. So mimi nakuomba ukitaka gavana wa Nairobi, anza kujipanga mapema leo hii. Ukingoja hata timu Wanyonyi, wewe anza kujipanga. Usipojipanga utakuja kulia. Anza kujipanga mapema, raundi hii turudi nyuma ati upate unapewa tiketi ya bure na tunacheka tunasema ati mtu anabeba mkono wa mtu hivi. Hakuna. Raundi nguvu yako ambayo inakusaidia, na tunataka vijana ambao wanataka kusimama. Simama hata kama una pesa na uko na haki ya kusimama. Tunataka wale viongozi wanataka kusaidia wananchi because wananchi ndio wako na shida. Ufukara iko Kenya juu ya bad leadership and that we can't allow. Tunataka wale vijana wanasaidia wananchi, msimame. Hii tabia kukuja mambo ya chama wanakuja kukoroga sisi wananchi na pesa yetu ambayo wameiba, hatutakubali. Mimi nasimama imara na nitasimama na ukweli yangu. Siasa yangu sitawahi piga siasa ya pesa. Sitawahi piga siasa yangu ile inatumiwa na wanasiasa. Kama wewe unajua wanasiasa unatumiwa, utakuja kuisha kwa kaburini. Tunataka siasa ya ukweli ya kusaidia vijana ambao hawana kazi. Tutafutie vijana wetu kazi. So kama kuna mtu amekuja hapa na hajasaidia wananchi na mwanasiasa, hao wote ni tumbafu, waende mbali. Thank you.
Asante sana Mr. Speaker, nitaongea kwa dakika yangu 3 venye inafaa. Kwanza kabisa mimi nataka nianze na maneno ya gavana ya Nairobi.